Stakabadhi ghalani unatekelezwa na chini ya sheria ya usalama wa chakula sura namba 249 pamoja na marekebisho yaliyofanywa sheria ya nafaka na mazao mchanganyiko sura 274 na sheria ya stakabadhi ya ghala sura namba 339. Serikali imeendelea kukabiliana na changamoto za utekelezaji wa mfumo wa TMX hususan katika maeneo mapya ikiwemo mkoa wa Singida na baadhi ya mikoa ya kanda ya kati ikiwemo Tabora na Dodoma. Serikali inaendelea kutoa elimu kwa lengo la kutatua changamoto hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya mfumo wa stakabadhi ghalani, mkoa wa Singida walikuwa wanauza dengu mtaani na mbaazi kwa bei isiyozidi kati ya shilingi 1000 mpaka 1300. Wafanyabiashara walikuwa wanaenda kununua na kuuza kwenye masoko ya Dar es Salaam au Dodoma mjini kwa shilingi 1800. Baada ya kuanza kutekeleza minada, bei ya mnada katika mkoa wa Singida imekuwa kati ya 1733 hadi 2060 kwa zao la dengu na bei ya mbaazi zimekuwa kati ya 1840 hadi 2060. Mheshimiwa Naibu Spika, nakiri zipo changamoto, lakini serikali inaendelea kuhakikisha kupitia mfumo ya minada bei halisi ya mazao zinapatikana na wanunuzi wanashiriki wao wenyewe badala ya kutumia watu wa kati. Maamuzi ya serikali ni kuendelea na mfumo wa stakabadhi ghalani, kwani pamoja na changamoto zilizopo, njia hii ndiyo njia pekee ya
Kwanza ni shukuru au nipongeze serikali kwa kutuletea mfumo huu ambao kimsingi unamuondoa dalali na unamkutanisha mkulima na mfanyabiashara ama mnunuzi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri maswali madogo mawili. La kwanza ni zipi changamoto, maanake hajazitaja na yeye amekiri kwenye majibu kwamba ni kweli huu mfumo una changamoto. Ningependa na yeye atuambie hizi changamoto ni zipi. Na kwa ufupi mimi moja ambayo ninaiona, kwanza kuna kuyumba kwa bei ambayo kwanza mnada wa kwanza ulifanyika ulikuwa na shilingi 2040, lakini bei imekuwa ikishuka. Mnada wa pili 1970, 1980 na sasa kuna 1766. Kwa hiyo ni mkakati upi wa kuhakikisha bei haiumbi, lakini wakulima pia wasitembee mbali mrefu kufuata maghala? Lakini swali la pili ningependa kujua Mheshimiwa Waziri amesema kwamba wanaendelea kutoa elimu, na mimi nakiri kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida amejitahidi sana kuhakikisha anatoa elimu, lakini nguvu yake ni ndogo. Serikali ina mpango gani wa kuongeza nguvu au kumwongezea mkuu wa mkoa na serikali yake nguvu ya kutoa elimu kwa wakulima pamoja na wadau wote wanaoshiriki kwenye hii biashara ili kuwe na fair na pia kuwe na uwazi kwa mchakato mzima wa zao hili? Maanake mfumo kwa Singida ni mpya kabisa.
Mheshimiwa, tuuliza swali kwa sasa, wewe unahutubia bunge sasa.
Asante. Nimeshauliza Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa Ighondu, na katika maswali yake ndani ametaja baadhi ya changamoto. Changamoto ya kwanza ni uchache wa maghala. Hivi sasa nataka nimwahakikishie tu wataalam kutoka Wizara ya Kilimo, Wizara ya Viwanda Biashara na Wizara ya Fedha wanaanza tua katika mkoa wa Singida, Dodoma na Manyara kwa ajili ya kuunlock changamoto za maghala, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tuliyopitisha katika bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, maghala yamewekewa grades. Kwa hiyo tumeamua, tumebadilisha kanuni na namshukuru AG ameziidhinisha na nimesha sign kanuni za ku undergrade yale, kushusha ile grade ya maghala ili maghala yetu ya vijijini yaweze kutumika kama vituo vya mauzo. Kwa hiyo hili litatatuliwa na litakwisha. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la elimu. Bei za mazao, mnada tunachokifanya ni kuhakikisha tuna bei inayopatikana kwenye soko ina reflect bei anayopata mkulima. Ukichukulia mfano mbaazi, sasa hivi ni kati ya wastani wa dola 800 mpaka 810 na 20 CIF India. Kwa hiyo mkulima yoyote atakayeuzwa katika mnada, zao lake halitakiwi lishuke kwa kiwango cha 1200 1300. Kwa hiyo price ya 1800 mpaka 1900 bado ni reasonable price ukiangalia na bei iliyoko katika soko la dunia. Kwa hiyo tunakiri ipo changamoto ya elimu, lakini changamoto kubwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo wakati ambao walikuwa wananunua mazao haya na kuyakimbiza Dar es Salaam na wale wakubwa kubaki Dar es Salaam. Tunachotaka wanunuzi wakubwa ETG, Export Trade, SM Holding na wengine wote waende moja kwa moja kwenye mfumo wakashiriki mnadani ili tuhakikishe price discovery inapatikana. Na chini ya hapo Nimeshawaandikia barua wanunuzi wote ambao wananunua mazao for export. Hatutowapa export kama wataendelea kulazimisha kutumia intermediaries wadogo wadogo at the expense of the farmers kule chini. Kwa hiyo narudia kupitia bunge lako tukufu, tumewafungulia mfumo waende moja kwa moja mnadani badala ya kutumia mawakala kabla ya kufika zao katika eneo lao Dar es Salaam.